Serikali ya Sweden imeahidi kuendelea kuisaidia Tanzania kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo baada ya kuridhishwa na namna serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli inayotumia pia vizuri misaada inayotolewa na nchi wahisani.
Sweden nchini Tanzania, Katarina Reinert, baada ya kukamilisha ziara ya wiki moja iliyohusisha ujumbe wa watu 10 kutoka nchini humo ukiongozwa na mkurugenzi wa biashara katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Sweden, Bi Karin Olofsdotter, uliokagua mradi wa ujenzi wa kituo cha pamoja kwenye mpaka wa Tanzania na Zambia mjini Tunduma, One Stop Border Post, kinachojengwa na taasisi ya Trademark East Africa kwa ufadhili wa Sweden. Ujumbe huo uliwahusisha pia mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo la kimataifa la Sweden SIDA, Johannes Olejlund, mkuu wa mkoa wa Songwe Chiku Galawa, pamoja na maafisa waandamizi wa taasisi ya Trademark East Africa kutoka makao makuu jijini Nairobi, Kenya, pamoja na mamlaka ya mapato Tanzania TRA.
Has a long-standing tradition to be a friend and a partner with Tanzania. Now we also want to increase investments and want to have trade with Tanzania.
Tunajua kwa kujenga ile jengo tutafanya efficiency ya kupita watu kufanya biashara pale, na hakutakuwa tena na msongamano ambao tumeuzoea kuona Tunduma. Tunduma itakuwa tulivu. Sisi tunachotaka utulivu ili watu wafanye shughuli zao ambazo zitawaletea maendeleo.
Mkurugenzi wa Trademark tawi la Tanzania John Ulanga ameshukuru serikali ya Sweden kwa misaada yake kwa Tanzania na kueleza kuwa ujenzi wa kituo hicho cha pamoja cha mpakani eneo la Tunduma kinatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miezi 18, kikilenga kupunguza msongamano wa magari mpakani kwa asilimia 30 na kusisimua ongezeko la matumizi ya bandari ya Dar es Salaam kwa wafanyabiashara wa nchi za Malawi, Zambia, DRC, Rwanda na Burundi.
Kwa hiyo tumekuja leo hapa Tunduma kwa sababu tuna Trademark inajenga, imefadhili ujenzi wa kituo cha mpakani au kituo kimoja cha mpakani, One Stop Border Post, katika mpaka wa Tunduma, ambao ndio ujenzi wake umeanza miezi 2 iliyopita, ambacho tunaamini kikikamilika kitaongeza ufanisi wa biashara kati ya Tanzania na Zambia.
Aziza Bakari, Channel 10.